Asante sana ndugu Charles, ni vyema kuwa katika nyumba ya Bwana.
Thank you so much, Pastor Charles. It's good to be in the house of the Lord.
Nimefurahi kuweza kurudi nyumbani baada ya wiki kadhaa,
I'm happy to be back home after a few weeks.
na nimefurahi kuwaona nyinyi wote,
And I'm also happy to see all of you.
na pia tumebarikiwa, labda ndugu Charles hajajua,
And also we are blessed, maybe Pastor Charles didn't know.
tumebarikiwa kuwa na regional overseer Lake Region,
We have our regional leader from Lake Region,
Brother Tobias Ojwang,
Pastor Tobias Ojwang.
karibu hapa mbele.
Please come forward.
Haya ni mambo mapya ambayo yametokea na sisi wote hatujui. Si niliwahubiria mambo mapya itatokea.
These are new things that have come, and I preach to you that new things are coming up.
Sasa tuko na regional overseer mpya kutoka Lake Region.
We have a new RO from Lake.
Yeye ni kijana na naamini ya kwamba kuna uwezo wa kufanya mengi.
He's young, and I believe he has strength to do more.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Nafurahi na nashukuru sana na narudisha shukurani kwa ajili ya kuchukua mzigo na kutuombea.
I give thanks to you for taking the burden to pray for us.
Kuna wakati singeweza kuamka, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa naumwa,
There's a time I was sick, I couldn't even get out of bed. I was in pain.
lakini mliomba, na wiki iliyofuatilia nilikuwa nimeenda safari Mombasa.
And you prayed. The following week, I was able to travel to Mombasa.
Amen. Mimi na ndugu Siglai tuliweza kutembea sehemu za Voi, tukapanda huko kwa milima ya Taita na tukafurahi, tukakaribishwa na tukahudumu vizuri.
I, together with the General Secretary, we managed to go to Voi and we climbed Taveta Hills and we enjoyed, we were welcomed, and we really felt good.
Nashukuru kwa sababu ya viongozi wetu pastoral staff ni watu wazuri, ni watu ambaye tunawaamini,
I give thanks to our leaders, pastoral staffs. They are good people. We trust them.
na Mungu azidi kuwabariki.
And may God continue blessing you.
Siku ya leo tuko na mgeni kutoka Canada.
Today we have a visitor from Canada.
Nataka tu niwatayarishe, niwaweke ready kwa ajili tutakuwa na mhubiri mpya.
I want to just prepare you because we are going to have a new preacher.
Na kwa hivyo nikaona ni vizuri nichukue nafasi hii niweze pia kuongea na kanisa maneno mawili matatu.
So I saw it good to take this opportunity and to speak to the church about one or two, three things.
Mungu ni mwema, tuko wazima, mimi na familia tunaendelea vizuri sana.
God is good. I, together with my family, we are good. We are moving on well.
Tunaendelea kufurahia baraka za Bwana,
We are still enjoying the blessing of the Lord.
na nimebarikiwa kuwa na kanisa la Life Tabernacle Church.
And I'm also blessed to have the Church of Life Tabernacle Church.
Niko na mambo mengi naweza kuhesabu kama Mungu amenibariki naye, lakini ya kwanza ni Life Tabernacle Church.
I have a lot to count as a blessing, but one of them is, first is Life Tabernacle Church.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Siku ya leo nataka ni tugawane maandiko machache sana kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa Wakorintho wa pili. Okay, wacha nitoe Kiswahili kinanichanganya. So let's go to 2 Corinthians chapter 7 and verse 1.
Twende katika kitabu cha Wakorintho wa pili 7:1.
And then we are going to read it with Titus chapter 2 verse 11.
Tutasoma Tito 2:11.
Then I will ask Brother Siglai to pray for us, and I will maybe take a few minutes to teach the Word of God, and then we'll continue.
Na nitauliza katibu atatuombea, alafu nitachukua masaa chache kufundisha neno la Mungu na tutaendelea.
2 Corinthians chapter 7 verse 1. Having therefore these promises dearly beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God.
Wakorintho wa pili 7 inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa mna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitazama utukufu utakatifu katika kumcha Mungu.
Therefore, we have to make sure that we cleanse ourselves,
Lazima tuhakikishe kwamba tunajitakasa wenyewe,
we perfect ourselves.
Tunasafisha nafsi zetu.
This is because of the promise that is before us.
Hii ni kwa sababu ya ahadi ambayo ipo mbele yetu.
We are here because we've been promised heaven.
Tuko hapa kwa sababu tumeahidiwa mbingu,
And because of that promise, then there are things that we need to do.
na kwa sababu ya ahadi ile kuna mambo fulani lazima tuwatende.
And I want to read that with the Titus chapter 2.
Na nataka kusoma hiyo na Tito 3.
Titus chapter 2 and verse 11.
Tito 3:11, 12, samahani. 2,
Chapter 2 from verse 11. From verse 11.
2, 2:11.
For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in this present world, mark those words, looking for that blessed hope and the glorious appearance of the great God and our Savior, Jesus Christ. Praise the name of the Lord, who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, zealous of good works. Praise the Lord.
Amen. Tito 2:11 yasema, maana neema ya Mungu iwakaayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Amen. God bless you. Brother Sidwai, pray for us.
Usila tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi ya leo kusikiza neno lako Mungu wetu kupitia mtumishi wako. Utubariki kupitia neno hili Yesu, ili tukaweze kuinuliwa. Bariki kanisa, bariki kila mmoja. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Amen. God bless you. You may be seated.
Mungu awabariki, mwaweza keti.
Also, I'm happy to see Mzee Obara.
Pia nafurahia kuona mzee Obara
He's been going through some challenges, and I thank God.
amekuwa akipitia changamoto, lakini nashukuru Mungu
He is strong and he is with us. Thank you. God bless you, Brother Obara.
ana nguvu na yuko nasi, tunashukuru. Asante sana mzee Obara.
So, we are living in the real world, as I usually say.
Tunaishia ulimwengu halisi jinsi huwa anasema,
And it is the world that is changing very fast.
na ni ulimwengu ambao unabadilika kwa kasi sana.
Things that were there in first century, they are no longer there.
Vitu ambavyo vilikuwa katika karne ya kwanza havipo tena.
And we have heard even people talk about lifestyle.
Na tumeona watu wakiongea kuhusu hali ya maisha,
Okay, the way people are growing and the way the economy is growing, also people changes their lifestyles.
jinsi watu wanavyokuwa na jinsi uchumi unavyokuwa, inaenda ikibadilika.
And it seems like it is normal with the people to change with time.
Na nionekana ya kawaida watu kuweza kubadilika na majira.
Things have changed so fast that when we were growing up, We used to eat chapati in December only.
Vitu vimebadilika sana. Hapo zamani tulikuwa tukikula chapati siku ya Krismasi peke yake.
I don't know if there is any of that age where we only ate chapatis during Christmas time, and then we had to wait for another Christmas to eat chapatis.
Sijui kama kuna watu wenye huo umri hapa ambao tulikuwa tukila chakula chapati Krismasi na tulikuwa tukisubiri hadi Krismasi nyingine ili tupate chapati.
Something like bread, if people ate bread in the morning, then that was a very special thing.
Kitu kama mkate, watu wakila mkate asubuhi ilikuwa ni kitu ya maana sana.
And now people eat chapati every day.
Sasa hivi watu wanakula chapati kila siku.
Some will eat chapati in the morning, lunchtime, and evening.
Wengine watakula asubuhi, saa 7 na hata jioni.
So you can see how things have changed.
Waweza ona jinsi vitu vimebadilika.
In those days when we were growing up,
Zile siku ambazo tulikuwa tukikua,
there was unity.
kulikuwa na umoja.
In the village,
Kule kijijini,
if you didn't have salt,
ikiwa haungekuwa na chumvi,
you didn't have to worry.
ungekuwa na wasiwasi.
You will just go to the neighbor and they will give you some salt.
Ungeenda kwa jirani na wangekugawia chumvi.
Everything, even sugar.
Kila kitu, hata sukari.
If you didn't have sugar for your tea,
Kama hungekuwa na sukari kwa ajili ya kwa chai, naenda kwa jirani na wangekupa sukari.
you just go to your neighbor and they'll give you sugar. Everything, even cooking oil, everything.
Kila kitu, hata mafuta ya kupika,
And even paraffin.
hata mafuta taa.
If you didn't have paraffin, you don't worry, you just go to the neighbor and they will give you some paraffin.
Kama una mafuta taa, unaweza enda kwa jirani na watakupa.
That's life we live.
Hayo ndio maisha tulikuwa tukiishi.
You can see we enjoy life.
Unaona, tunafurahia maisha.
There was that unity.
Kulikuwa na huo umoja.
But now it is not there.
Lakini sasa hivi haipo tena.
If you don't have salt, you have to eat it without salt, or else you go to the shop.
Ikiwa hauna chumvi, utakula bila chumvi, ama hivyo kama sivyo uende dukani.
So things have changed.
Kwa hivyo mambo yamebadilika.
The world has changed.
Ulimwengu umebadilika.
The other day I was watching old American films.
Hivi majuzi nilikuwa nikitazama filamu ya zamani ya Kiamerika.
Women did not wear trousers.
Wanadada hawakuwa wakivalia longi.
100 years ago,
Miaka 100 iliyopita
ladies in America did not wear trousers.
wadada hawakuwa wakivalia longi.
And then things changed,
Na sasa vitu vimebadilika.
and now almost every lady, they wear trousers.
Ni karibu kila dada anavalia longi.
And that went into the whole world.
Na hiyo ilienea ulimwengu mzima.
It is change.
Ni mabadiliko.
It's change of lifestyle.
Ni mabadiliko ya maisha.
And it also comes with the consequences.
Na inakuja na adhara zake.
Amen.
Amen.
I don't want to tell you these things.
Sijui niwaambiaje mambo haya.
But in some homes, we don't eat bread without margarine or without butter.
Lakini katika familia zingine hatukuli mkate bila ile siagi.
Yeah. Sometimes we'll buy 1 kilogram of Bluebird margarine or whatever,
Wakati mwingine tutanunua ile siagi ya kilo 1 ile kubwa.
because it's lifestyle and, okay, the economy is allowing that and we enjoy that. And by and by,
Na tunaona ni kawaida kwa sababu uchumi unakubali hiyo, lakini baada ya muda
some things happen.
mambo yanatendeka.
People get sick.
Watu wanagonjeka.
Most of people who are suffering diabetics today is lifestyle.
Watu wengine ambao wanagonjeka diabetes ni maisha jinsi wanavyoishi.
A few families is heredity, But most of them, it is just lifestyle.
Wengine ni kuweza kurithi, lakini wengine ni kuweza maisha jinsi wanavyoishi.
So we, the Christians, we are in this world and things are changing.
Kwa hiyo sisi Wakristo tuko kwenye ulimwengu huu na vitu vinabadilika.
In churches, things are changing.
Katika kanisa vitu vinabadilika.
Christians, they are changing.
Wakristo wanabadilika
And they are agreeing with the world.
na wanakubaliana na ulimwengu.
They have been compromised.
Wameweza kuweka shaka,
But in the next few minutes, let me talk about the lifestyle of apostolic.
kuchanganyika. Lakini katika masaa machache haya wacha nitaongea kuhusu maisha ya kiapostoliki.
Let me talk to you a few things that will keep us in relationship, good relationship with God.
Wacha niongee mambo ambayo yatatuweka katika uhusiano mwema na Mungu.
The Bible has just tell us that we got to cleanse ourselves because of the promise that is before us.
Biblia maandiko yametuambia kwamba tuweze kujitakasa kwa sababu ya ahadi ambayo tumepewa.
There are some Christians who doesn't care about that.
Kuna Wakristo ambao hawajalishi na yale,
But one of our lifestyles,
lakini mojawapo ya jinsi tunavyoishi
it is to cleanse ourselves.
ni sisi kujitakasa,
It is to live holy life.
ni sisi kuishi maisha matakatifu,
It is to always look upon the Lord.
ni sisi kuangalia kwa Mungu.
That is our lifestyle.
Hayo ndiyo maisha yetu.
It doesn't matter what the world is doing.
Haijalishi ulimwengu wafanya nini.
Let me tell you today, I have gone to so many different countries in the world,
Wacha niwaambie leo, nimeenda katika taifa tofauti katika ulimwengu
and I have watched Pentecostal women
na nimeona wadada wa Kipentekoste na wanaume, na nimetambua hii
and men, and I have discovered that what was happening in first century in apostolic or early church,
kile ambacho kilikuwa kikifanyika katika karne ya kwanza katika kanisa la kimitume
it is still there in United Pentecostal Church International.
kiko katika kanisa la UPC kimataifa.
So many things have changed.
Mambo mengi yamebadilika,
But what was happening in first church,
lakini kile kilitendeka katika kanisa la kwanza
it is still there in United Pentecostal Church and is supposed to be there in United Pentecostal Church of Kenya, Kenya and International.
kiko bado katika kanisa la UPC kiulimwengu na kitaendelea katika kanisa la UPC kiulimwengu.
We cannot change with the world.
Hatuwezi badilika na ulimwengu.
Denominations are changing.
Dini zinabadilika,
The way they dance, the way they do things, the way they clothe themselves, they are changing and they are following the pattern of the world.
jinsi wanacheza, jinsi wanavalia na wanabadilika na mwenendo wa ulimwengu.
But we, the Pentecostals, we also have our lifestyle.
Lakini sisi wa kimitume tuna jinsi ya maisha yetu
And our lifestyle doesn't change.
na hali yetu haibadiliki, lazima isalie
It has to remain the way it started in first century.
vile ilianza karne ya kwanza,
The way it started with the first church, it has to continue that way because it is biblical.
vile ilianza na kanisa la kwanza, lazima iendelee hivyo, kwa sababu ni Biblia.
We are following the pattern of the Bible and we are following the footsteps of our Lord Jesus Christ.
Tunafuata mwenendo wa Biblia na tunafuata nyayo za Yesu Kristo wetu.
We cannot change because the world is changing.
Hatuwezi badilika kwa sababu ulimwengu wabadilika.
The lifestyle today, we see many crazy things happening.
Katika ulimwengu wa sasa tunaona vitu vingi vya kustaajabisha vikifanyika.
I was asking one man, these days you can see a young man
Nilikuwa kiuliza kijana, siku hizi unaweza ona kijana
having black hair and white beard.
ana nywele nyeusi na ana ndevu nyeupe.
It's crazy.
Ni ya kustaajabisha.
They are running after the pattern of the world.
Wanaenda na mwenendo wa ulimwengu.
And even some churches, I don't know in UPC, maybe I haven't seen one.
Na hata katika kanisa zingine sijaona UPC, lakini sijaona moja katika UPC.
But that's what you can see.
Lakini hiyo ndio unaweza ona.
But we learn through traditions of the elders
Lakini tunasoma kulingana na vile wazee waliweka mipangilio.
that we have to be clean shaven.
Lazima tuwe wasafi.
We have to wear clean shirts and ties and jackets.
Lazima tuvalie shati nzuri na tai nzuri na koti nzuri.
That is men.
Hiyo ni wanadamu.
And the ladies have to dress well. They have to cover themselves.
Na wadada waweze kujifunika.
They have to make sure that they don't show any part of their body.
Wahakikishe kwamba hawaoneshi vijisehemu katika miili yao.
Yeah, we have problem Because we have different cultures.
Tuna shida kwa sababu tuna tamaduni tofauti.
In India, we have UPC.
Kule India tuna UPC.
And you know, Indians, they believe
Na unajua Wahindi wanaamini
that for a woman to show this part of the body, it is not sin.
kwa wadada kuonesha sehemu hii ya mwili sio dhambi.
They can cover up to here and up to here, and they can leave this part out.
Wanaweza kufunika hadi hapa na hapa na waache hii sehemu ikining'inia.
Okay, we don't believe in that.
Hatuamini hiyo.
Amen.
Amen.
And Pentecostals and the ladies, they believe you can wear a skirt
Na wakimitume na wadada wanaamini unaweza valia rinda
if it's below the knee.
kama iko chini ya goti.
It's there, they believe that, we believe that.
Iko hapo, wanaamini hivyo, tunaamini.
So with the Indians, that's an offense
Na Wahindi hiyo ni achukizo
for a woman to show this part of the body.
kwa wadada kuonesha hii sehemu.
And to us Christians, it's an offense for women to show us their stomach
Na sisi wa Kristo ni chukizo sisi kutuonesha tumbo.
or their abdomen or whatever. Amen.
Amen.
And now we have a church.
Na tuna kanisa,
So we have to come and sit down and agree on things.
lazima tuje tuketi tukubaliane hapa, kwa sababu kuna tamaduni.
Because there are some traditions. If those traditions does not contradict the word of God,
Ikiwa tamaduni hizo haziwezi kupingana na neno la Mungu,
then we cannot separate because of that.
hatuwezi tenganisha kwa sababu ya hiyo.
We can agree to abide by our traditions and cultures,
Tunaweza kubaliana kuweka tamaduni zetu,
provided we do not contradict or don't go against the word of God.
bora hatuendi kinyume na neno la Mungu.
So we agreed.
Kwa hivyo tunakubaliana.
The Indians and us, we agreed.
Wahindi na sisi tulikubaliana.
Amen.
Amen.
And we prayed that the Holy Spirit will help us.
Na tuliomba kwamba Roho Mtakatifu atusaidie.
And by and by, they started covering themselves.
Na baada ya hiyo wakaanza kujifunika.
We still have some who doesn't, but most of them now, almost 70%, they cover themselves.
Wengine wajifuniki, lakini wengi wao wanajifunika, 70% wanajifunika.
So I want to say this.
Nataka niseme hivi.
What was happening in first century,
Kile kilifanyika kilikuwa kinatendeka katika karne ya kwanza, katika kanisa la kwanza,
in the early church, it is still there.
iko bado sasa.
If you don't know, it is still there.
Ikiwa haujui, iko bado.
The way women dressed, the way men dressed, the way they worshipped, the way they prayed, it is still there.
Vile wadada wanavalia, vile wandugu wanavalia, vile wanaabudu, vile wanaomba, iko bado, haijabadilika.
It has not changed. Genesis chapter 1 and verse 27.
Mwanzo 1:27.
The Bible says God created man in his own image.
Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe.
And then at the end of that verse, it says he created female and male in his image.
Na hapo mwisho inasema akaumba mwanamume na mwanamke katika umbo lake.
And therefore, God was very careful when he was creating men.
Na Mungu alikuwa makini sana akimuumba mwanadamu.
He did not just wake up in the morning and just hurriedly created men.
Hakuamka tu na kukumbuka asubuhi na kuanza kuumba mtu.
God, with his wisdom,
Mungu na hekima yake akamuumba mwanadamu
he created men in the most best way he could.
katika jinsi nzuri angeweza.
And therefore, man is complete.
Kwa hivyo mtu hapo amekamilika.
So God created them, and they were holy, they were whole, they didn't lack anything.
Kwa hivyo Mungu aliwaumba na walikuwa watakatifu, walikuwa wakamilifu, hawakukosa chochote.
And because of temptation,
Lakini kwa sababu ya majaribio,
because of changes of the things of the world,
kwa sababu ya mabadiliko ya mambo ya ulimwengu,
then our first parents, they were tempted and they committed sin.
wazazi wetu wa kwanza walijaribiwa na wakafanya dhambi,
And they wanted to be like God.
na walitaka kuwa kama Mungu,
Or rather, they wanted to be like the world.
ama walitaka kuwa katika kama ulimwengu.
They wanted to enjoy, they wanted their liberty, they wanted to do things the way they want.
Walitaka kufurahia uhuru wao, wafanye jinsi wanataka, si jinsi Mungu alivyotaka.
Not the way God wants. Why was man created?
Mbona wanadamu wakaumbwa?
Was it to go and work a job and go till in the garden Or do what?
Je, ilikuwa ni kwenda kufanya kazi ama kwenda kulima katika shamba ama kufanya nini?
God created man, number one, to worship Him.
Mungu alimuumba mwanadamu, ya kwanza, msingi ya kwanza ni kumwabudu.
That is what God always expected from men.
Hiyo ndio Mungu hutarajia kutoka kwa wanadamu.
And then God created men so that we can have fellowship.
Na Mungu akamuumba wanadamu ili wawe na ushirika.
God created everything, yes, but He did not have fellowship with everything. He wanted to have fellowship with men only.
Mungu aliumba vitu vingi lakini hakuwa na ushirika nazo, lakini aliumba mwanadamu ili awe na ushirika na yeye.
That's why the Bible tells us in every evening, God used to come down into the Garden of Eden and they had fellowship with Adam and Eve.
Na hiyo ndio maana Biblia inatuambia kwamba kila siku jioni Mungu angeshuka chini ili aje awe na ushirika na mwanadamu.
But then when man committed sin,
Lakini wakati mwanadamu alitenda dhambi,
he lost his fellowship.
alipoteza ushirika wake,
He lost that worship of God.
alipoteza kuabudu huko kwa Mungu.
Also, God created man to bring glory to Him.
Na Mungu pia aliumba mwanadamu kuleta utukufu kwake.
We are here today because of those three things.
Tuko hapa leo kwa sababu ya mambo hayo matatu.
We are here to worship God.
Tuko hapa kumwabudu Mungu, hivyo tu.
Just that. We didn't come to church because of anything else.
Hatukuja kanisani sababu ya jambo lingine lolote.
We didn't come to church so that we can be helped when we have problems.
Hatujakuja kanisani ili tusaidiwe tukiwa na shida.
Yes, that's okay. That is fellowship.
Ndiyo sawa, hiyo ni ushirika,
But that we didn't come because of that.
lakini hatukuja kwa sababu ya hiyo.
If we came because of that, we are in the wrong place.
Ikiwa tulikuja kwa sababu ya hiyo, tuko mahali pasipofaa.
So we came here because of worshiping God.
Tulikuja hapa kumwabudu Mungu,
And we came here because we want to have fellowship with our God.
na tulikuja hapa ili tuwe na ushirika na Mungu.
We are living in a hostile world. We want to have fellowship with Him.
Tunaishi ulimwengu ambao una changamoto nyingi, tunataka ushirika na Mungu.
And also in our life, everything that we do, our conversation, we have to bring glory to God.
Na pia kwa maisha yetu, kila tunachofanya, maongezi yetu, lazima tulete utukufu kwa Mungu.
That's why we are here.
Ndiposa tuko hapa.
But when man committed sin,
Lakini wakati wanadamu walifanya dhambi,
he started living below that standard.
alianza kuishi chini ya kiwango hicho, akawa mtu mwenye dhambi.
He became carnal. Everything bad started happening, one after the other.
Baada ya hiyo vitu vibaya vilianza kuandamana,
Because there is no worship of true worship, there is no true fellowship, because there is no glorifying God.
kwa sababu hakuna ushirika, hakuna utukufu, hakuna ule ushirikiano.
So our lifestyle,
Kwa hiyo maisha yetu
it is to worship God.
ni kumwabudu Mungu.
That is our lifestyle.
Huyo ndio maisha yetu.
Let others change.
Wacha wengine wabadilike, wacha wafanye jinsi wanafanya,
Let them do what they want to do. But our lifestyle is to worship God.
lakini maisha yetu ni kumwabudu Mungu.
Our lifestyle is to fellowship with God.
Maisha yetu ni kuwa na ushirika na Mungu.
Our lifestyle is to bring glory to God.
Maisha yetu ni kuwa na kuleta utukufu kwa Mungu.
That's all. That's what is needed.
Hiyo ndiyo inahitajika.
If you do that, you will live happy life.
Ikiwa utafanya hivyo, utaishi maisha yenye furaha.
If you do that, you will live peaceful life.
Ikiwa utafanya hiyo, utaishi maisha ya amani, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nawe.
Because God will be with you. Matthew chapter 6 and verse 19.
Mathayo 6:19.
The Bible tells us about the heavenly treasure.
Biblia inatuambia kuhusu hazina ya mbinguni.
Things are changing and people are living to make profit.
Mambo yanabadilika na watu wanaishi ili kufanya faida.
Every day we wake up and we think and we start thinking, how are we going to have this?
Na kila siku tunaamka tuwadhania, tuwafikiria tutapata aje hii.
But God did not create us for that.
Lakini Mungu hakutuumba na lengo ya hilo.
God created us so that we can give.
Mungu alituumba ili tuweze kupeana.
God created us so that we can give ourselves.
Mungu alituumba ili tujitoe wenyewe.
So that's why God said, do not worry of what you are going to eat or to drink.
Ndiposa Mungu akasema, msijalishwe na kile ambayo mtaenda kunywa ama kula.
Just worship God, have fellowship with God, bring glory to God, and about what you eat or drink depends on Him.
Wewe muabudu Mungu, kuwa na ushirika naye, leta utukufu kwake, na kile tutakunywa na kile tutakula kinamtegemea yeye.
Matthew chapter 6, Jesus said,
Mathayo 6, Yesu akasema,
Do not worry about what you are going to eat.
Msijalishe na kile mtakula.
That is not what the world is doing today.
Hivyo sivyo ulimwengu wafanya sasa.
People are very busy looking for what they are going to eat.
Watu wana shughuli nyingi kushughulikia kile ambacho watakula na wanasahau kumwabudu Mungu.
And they forget to worship God. Church, we have our lifestyle.
Kanisa, tuna maisha yetu ya kuishi,
And our lifestyle supersedes all other lifestyles.
na maisha yetu yanashinda ama yanapita maisha mengine yote.
Then, verse 20, the Bible continues to say,
Mstari wa 20 Biblia inaendelea kusema,
after putting every care on God,
baada ya kuweka kila kitu kwa Mungu,
then seek ye first
anasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu kwanza na utakatifu wake,
the kingdom of God and his righteousness. All these other things shall be added unto you.
na mambo haya mengine yote yataongezwa kwako.
We have a lifestyle.
Tuna maisha ya kuishi.
Why do we miss these things?
Mbona tunakosa hizi?
Adam and Eve, they were created in a very special way.
Adamu na Hawa waliumbwa katika njia maalum.
They had everything.
Walikuwa na kila kitu.
They had power.
Walikuwa na mamlaka.
Even animals feared them.
Hata wanyama waliwaogopa.
Okay, they feared them after they committed sin, but before then, even animals was living with them.
Baada ya hiyo, kabla ya dhambi, wanyama walikuwa wakiishi pamoja nao.
Lions, the leopards,
Simba, chui,
all of them, they lived with these people.
hao wote waliishi nao watu
Because of one thing: worshiping God, bringing glory to God, and having fellowship with God.
kwa sababu ya kitu kimoja, kumwabudu Mungu, kuleta utukufu kwa Mungu na kuwa na ushirika na Mungu.
That's what the world doesn't have.
Hiyo ndiyo ulimwengu unakosa.
That's why the world is suffering.
Hivyo ndivyo maana ulimwengu unaumia,
Because they have abandoned the lifestyle of Christians
kwa sababu wameachilia maisha ya Ukristo
and they are doing their own things.
na wanafanya mambo yao.
If we seek first the kingdom of God,
Ikiwa tutatafuta ufalme wa Mungu kwanza,
worship Him,
mwabudu yeye,
have fellowship with Him,
kuwa na ushirika na yeye,
glorify Him in everything we do,
mtukuze kwa yote ambayo unatenda.
everything that we need,
Kila kitu ambacho tunahitaji tutaipata.
we will have it. Everything that we desire to have,
Kile kitu ambacho tunatamani kuwa nayo tutaipata,
we will have it. Because we are living the lifestyle that pleases God.
kwa sababu twaishia maisha ambayo yanamfurahisha Mungu.
Amen.
Amen.
People have their lifestyles.
Watu wako na maisha yao ya kuishi,
And you have seen even churches changing their things.
na hata umeona makanisa yanabadilisha vitu vyao.
Churches are blessing same marriage.
Makanisa yanabariki ndoa ya jinsia moja.
But when God created people,
Lakini wakati Mungu aliumba wanadamu,
He created man and a woman.
aliumba mwanaume na mwanadada.
So now, because of lifestyle,
Lakini kwa sababu ya hali ya maisha,
because that is what they call it.
kwa sababu hivyo ndivyo wanaita,
They say this is lifestyle that allows us to marry same gender. So is it gender or whatever?
wanasema hiyo ni hali ya maisha ambayo inaturuhusu kuweza kuoana jinsia moja.
So the lifestyle allows people to go against the will of God.
Kwa hivyo maisha yanaruhusu watu kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
But we, the Pentecostals, we have our lifestyle.
Lakini sisi wa kimitume tuna maisha yetu ya kuishi.
In Romans chapter 12, verse 1 and 2,
Katika Warumi 12:1 na 2, Biblia inasema, wapendwa,
the Bible says, brethren, you give yourself as a living sacrifice.
jitoeni miili yenu kama dhabihu hai.
So we got to make sure that every day we got to be a sacrifice before God.
Tunastahili tuhakikishe kila siku lazima tuwe dhabihu mbele za Mungu.
Whatever we do, it is going to be a sacrifice.
Chochote twafanya itakuwa ni dhabihu,
Because that's what brings glory to God.
kwa sababu hiyo ndio inaleta utukufu kwake Mungu.
So that is our lifestyle.
Kwa hiyo hiyo ndiyo maisha yetu, kuhakikisha kila wakati chochote tunachofanya ni dhabihu kwa Mungu.
Always making sure that whatever we do, it is a sacrifice to God. Our lifestyle, what we eat, what we put on, is a sacrifice to God.
Maisha yetu, kile tunakula, kile tunavalia ni dhabihu kwake Mungu, na hatubadilishi.
And we don't change. We don't change at night.
Tubadilishi usiku
and then in the daytime we are different people.
na mchana tunakuwa watu tofauti.
Jesus is the same yesterday, today, and forever. He changes not.
Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele na habadiliki.
The way women of God used to dress in those first century,
Jinsi wadada wa kanisa walikuwa wakivalia katika karne hizo za kwanza,
they are still dressing the same.
wanavalia vivyo hivyo.
And especially the Jews.
Na hasa Wayahudi.
I always give credit to the Muslims and especially the ladies.
Na patiana hongera kwa wadada wa Kiislamu, sasa wadada wa Kiislamu,
Because since the beginning of that religion,
kwa sababu kuanzia tangu dini hiyo ilipozinduliwa,
and not only beginning of that religion, because these people, they copied things from the Jews.
na sio tu mwanzo wa hiyo, kwa sababu hawa watu waliweza kuiga vitu vingine kutoka kwa Wayahudi.
They don't change.
Hawabadiliki,
They don't dress this way on Sunday and then this way on Monday.
hawavalii hii hivi Jumatatu na hivi Jumapili.
Amen.
Amen.
You know, I think most of the time you are used to see me that way.
Na dhania nyinyi mwaniona hivi kila wakati.
So if you see me on the street wearing a t-shirt and a short,
Mkiniona kule mtaani nikiwa nimevalia tisheti na kinyasa,
you will not be able to recognize me.
hamwezi weza kunitambua.
You will say, okay, he looks like our pastor, but he is not.
Anakaa kama mchungaji wetu, lakini si huyu,
Because you never saw me in that kind of dressing.
kwa sababu hamjai niona katika sare hizo.
So we have to remain and we have to keep our standards, and even dressing is part of our standards.
Lazima tubakie hivyo na kuvalia katika hali yetu, kwa sababu hiyo ndio kuvalia ndio mwelekeo wetu.
Many years ago, I am talking about like, I don't know, like 2 years,
Miaka mingi ambayo imepita, miaka mingi, naongea kuhusu miaka 20.
I was walking down Luthuli Avenue,
Nilikuwa nikitembea katika Luthuli Avenue
and I happened to meet with a lady.
na nilipatana na dada pale
And I saw her.
na nikamuona.
I didn't think about her.
Sikuwazia kuhusu yeye,
I just walked.
nikatembea tu.
But after maybe a few steps,
Lakini baada ya hatua chache hivi nikasema ngoja.
I said, wait a minute. That is Sister So-and-so.
Nikasema huyu si ni dada fulani?
And when I turned back to look at her, she also turned back and we saw each other.
Na wakati aligeuka, niligeuka na yeye akageuka, tukatazamana moja kwa moja.
That is not a lifestyle.
Hiyo sio ndio maisha.
It doesn't please God.
Haimfurahishi Mungu.
We got to make sure that we live a lifestyle that does not change by time.
Tunastahili tuishi maisha ambayo hayabadiliki na majira.
We got to live a holy life because our God is holy.
Lazima tuishi maisha matakatifu kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu.
Seek ye first the kingdom of God.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu
Then all these other things will come.
na vitu vingine hivi vyote vitakuja.
We are created in a very special way. Ladies of United Pentecostal Church, you are created in a very special way.
Wadada wa kanisa la UPC mmeumbwa katika njia maalum na nzuri.
You are beautiful people.
Nyinyi ni watu warembo sana.
You don't need to add anything.
Msiongeze chochote.
You are okay the way you are.
Mko sawa jinsi mlivyo.
Amen.
Amen.
I'm talking about lifestyle of apostolic,
Ninaongea kuhusu maisha ya Kipentekote, sio dini zingine.
not other denominations. Amen.
Amen.
So the Bible tells us in the book of Titus that the grace of God has come to teach us how to deny ungodliness.
Biblia imetuambia katika Tito kwamba Biblia imekuja kutufundisha na kutuelekeza jinsi ya kukataa vitu ambavyo si vya kiungu.
The lifestyle of apostolic,
Maisha ya kimitume
it is to deny all ungodliness.
ni kuweza kukataa vitu vyote ambavyo si vya Mungu.
We cannot go with the world.
Hatuwezi andamana na ulimwengu.
We cannot do what they are doing.
Hatuwezi tenda jinsi wanavyofanya.
But if something is not godly,
Ikiwa kitu si cha kutokana na Mungu, lazima tuipinge na tukatae.
we got to deny that. That's why the grace of God has come,
Ndiposa utukufu wa Mungu umekuja.
so that it can enable us to deny all those things that are not godly.
Ndipo ituwezeshe kukataa mambo yote ambayo si ya Mungu.
We don't have to follow the world, but let's follow our God.
Hatupaswi kufuata ulimwengu, lakini tufuate Mungu wetu.
He came and died on the cross
Alikuja na akafa msalabani
so that we can follow his footsteps.
ili tuweze kufuata nyayo zake.
He came to show us the lifestyle.
Alikuja kutuonesha jinsi ya maisha.
So that is apostolic lifestyle.
Kwa hiyo hiyo ndiyo maisha ya kimitume.
There are two things that will help us to go to heaven. Two things.
Kuna mambo mawili yatatusaidia kuweza kufika mbinguni. Ni vitu viwili.
As it is written in Hebrews chapter 12.
Jinsi imeandikwa katika Waibrania 12.
In Hebrews chapter 12 says, follow peace with all men
Katika Waibrania 12 anatuambia fuata amani na watu wote
and holiness.
na utakatifu.
Period.
Hivyo tu.
Do you want to have a relationship with God?
Je, unataka kuwa na uhusiano na Mungu?
Do you want to have fellowship with God?
Je, unataka kuwa na ushirikiano na Mungu?
There are two things that you need to do in your life.
Kuna mambo mawili unapaswa kufanya katika maisha yako.
The Bible tells us, follow peace with all men.
Biblia inatuambia kwamba fuata amani na watu wote.
Number two, be holy.
Ya pili, kuwa mtakatifu.
Live holy life.
Ishi maisha matakatifu.
That's what will take you to heaven.
Hiyo ndiyo itakuwezesha kufika mbinguni.
That's what will help you to have fellowship with God.
Hiyo ndiyo itakusaidia kuwa na uhusiano naye Mungu.
That's what will help us to be able to keep our lifestyle.
Hiyo ndiyo itatusaidia kuweza kuishi maisha yetu.
We don't live like other people.
Hatuishi kama watu wengine.
Our lifestyle is to worship God,
Maisha yetu ni kumwabudu Mungu, kuwa na ushirika naye na kumtukuza yeye.
fellowship with God, and glorify Him. And we can narrow them down and make them two.
Na tunaweza iweka chini na tuilete kuwa mbili.
Do you have to have peace life?
Kuwa na maisha ya amani.
Do you want to live happy life?
Je, unataka kuwa maisha ya furaha?
Follow peace with all men
Fanya amani na watu wote na utakatifu.
and holiness. Amen. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
It's easy that way.
Ni rahisi hivyo tu.
That's why God created us.
Hiyo ndio maana Mungu alituumba sisi,
And that is our lifestyle.
na hiyo ndio maisha yetu.
Wake up every morning.
Amka kila asubuhi,
Make sure that you have peace with all men.
hakikisha una amani na kila mtu.
That is our lifestyle, apostolic lifestyle.
Hiyo ndio maisha yetu ya kimitume,
Have peace with all men and be holy.
kuwa na amani na watu wote na uwe mtakatifu,
Because our God is holy.
kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. That is our lifestyle.
Hiyo ndiyo maisha yetu tunapaswa kuishi.
Amen.
Amen.
I have so many things to say today, but I don't have time.
Nina mambo mengi ya kusema leo, lakini sina muda.
But we have our lifestyle that doesn't change.
Lakini tuna maisha yetu ambayo hayabadiliki.
It doesn't change here on earth. It is not going to change in heaven.
Hayatabadilika hapa katika ardhi na hayatabadilika pia mbinguni.
Things of the world, they change every now and then.
Vitu vya ulimwengu vyabadilika sasa hivi na kuendelea.
Churches are changing.
Makanisa yanabadilika.
They are doing different things than they used to do before.
Yanafanya vitu tofauti na jinsi walikuwa wakifanya hapo awali.
But apostolic,
Lakini sisi wa kimitume
we got to go back and look at the first century church.
lazima kwanza turejee nyuma na tuangalie kanisa la karne ya kwanza.
Nothing changes.
Hakuna chochote kilibadilika.
We got to continue that way until Jesus comes.
Lazima tuendelee hivyo hivyo hadi Yesu aje.
And the Lord bless you.
Na Mungu awabariki.
Hallelujah.
Haleluya.